Rais wa Marekani Donald Trump ameitishia Hamas na kuiambia kwamba bana labda inataka kufa. Hamas hawakutaka kabisa kufanya makubaliano, nadhani wanataka kufa na hiyo ni hatari sana. Trump alikuwa anawaambia waandishi wa habari katika ikulu ya White House kabla ya kuondoka kuelekea Uskoshi. Trump aliongezea kwa kusema kuwa sasa tuko chini hadi mwisho wa mateka na wanajua kitakachotokea baada ya kuwarejesha mateka wa mwisho. Hiyo ndo sababu hawakutaka kufanya makubaliano yoyote. Mjumbe wa Marekani katika Mashariki ya Kati ndugu Steve Witkoff alitangaza Alhamisi kuwa Washington imeondoa wapatanishi wake katika mazungumzo ya wiki mbili ya Doha yaliyopatanishwa na Katari, Marekani na Misri, ikishutumu Hamas kwa kutofanya kwa nia njema. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alikuwa amezungumza kuhusu, akasema kuwa chaguo mbadala kwa ajili ya kuwarudisha mateka wanaoshikiliwa katika ukanda wa Gaza. Witkoff alikuwa sahihi, Netanyahu alikuwa amesema. Akaongezea kusema kuwa Hamas ndio kikwazo kwa makubaliano ya kuwaachilia mateka. Bana, nadhani mambo ya vita vya kati ama mataifa ya Mashariki ya Kati nadhani inazidi kushika tama na kuvuruga vichwa kila siku. Sasa hivi Israeli imekwazana na Irani, imekwazana na Palestina, Hamas na huko Gaza watu wamekuwa wakiteseka sana. Kama ambavyo inaripotiwa, njaa zimekuwa zikitanda kila itwapo leo na watu wengi wakiweza kufariki hata kwa njaa, idadi ikiweza kupanda mpaka kufikia watu 122 mpaka siku hii ya leo ripoti inakufikia. Basi tambua kwamba kuna watu 122 wamefariki kwa kukosa chakula ama kukaa muda mrefu bila kupata chakula, huku namba nyingine ikieleza kuwa watu ama mtu mmoja kati ya kwenye familia ama watu wanne kwenye familia wamekuwa wakilala njaa siku mzima. Kwa hiyo utaona ni namna gani ambavyo familia zinateketea na kupata shida kutokana na changamoto ambazo zimekuwa zikiendelea na migogoro ambayo inazunguka kule Mashariki ya Kati.